Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unatazamiwa kufanya mkutano wa wabunge hii leo katika kituo cha Stephen Kalonzo Musyoka. Mkutano huo utakaoongozwa na kinara mkuu wa muungano huo Raila Odinga utakuwa na ukichambua ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo NADCO. Ripoti iliyotolewa na kamati hiyo ya NADCO siku ya Jumamosi imezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na vilevile kuzua maoni kinzani kutoka kwa viongozi upande wa upinzani na serikali. Melita Oletenges atatupa taswira kamili ya hali ya vipi ilivyo kwa sasa.
Naam, barabara kabisa mwenzangu Nuru. Basi kumbuka kwamba tu ni siku tatu baada ya kamati ya mazungumzo na maridhiano kutoa taarifa ambao wamekuwa wakijadili kwa muda sasa, na baada ya kutoa taarifa hiyo basi kumekuwa na hisia mseto na maoni tofauti, vile vile maoni kinzani kutoka kwa vyama vilivyoko ndani ya mrengo wa Azimio. Nazungumzia NARC Kenya wakiongozwa na kiongozi wa chama hicho Martha Karua ambaye tayari amepinga ripoti hiyo, na vile vile Eugene Wamalwa kiongozi wa chama cha DAP-K ambaye vile vile alikuwa ndani akiketi ndani ya kamati hiyo akiwa upande wa Azimio la Umoja tayari amepinga ripoti hiyo, na Jeremiah Kioni ambaye anaiwakilisha chama cha Jubilee kunradhi, ndani ya muungano wa Azimio, basi vile vile pia aliweza kutoa taarifa na kusema kuwa hawajaridhia baadhi ya vipengee ambavyo viko au vijafikiana kufikia sasa kunradhi, ndani ya ripoti hiyo. Kumbuka kwamba waliweza kuafikiana kuhusu mambo kadha wa kadha. Unaweza kuzungumzia suala la kupekua tena uchaguzi wa mwaka 2022, kubuniwa kwa tume ya IEBC, lakini suala nyeti ambalo viongozi wa chama cha Azimio wanahisi kwamba halijazingatiwa kikamilifu ni suala la gharama ya maisha, hususan VAT au fuel VAT ambayo wanasema kuwa walitarajia itapunguzwa kutoka asilimia 16 hadi 8, na wanahisi kwamba kamati hiyo haikuzingatia kikamilifu jinsi ambavyo watakuwa wakitatua swala hilo. Basi hii leo kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga atakuwa akiwaongoza wabunge kudurusu ripoti hiyo na baadaye kutoa mwongozo. Kumbuka kwamba kuna wale ambao wamekuwa wakidai kwamba ni sharti mrengo wa Azimio la Umoja kurejea katika maandamano, lakini hilo tutakuwa tunafahamu baada ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga pamoja na wabunge kudurusu ripoti hiyo na baadaye kutoa taarifa ambayo bila shaka tutakuwa tunawajuza watazamaji wetu katika taarifa za saa 1 na saa 3 usiku. Nuru.
Naam, shukran sana Melita kwa ufafanuzi huo. Kweli kabisa tutakuwa tunafuatilia katika taarifa mwendo wa saa 1 na saa 3.